Gatundu Diocese. Hakujai kuwa na rais yoyote ambaye ameshiriki na sisi. William Samoei Ruto ndiye ameanzia siku ya leo. Na nakushukuru sana kwa sababu ya kuja, na hata tukikuita wakati mwingine usikose kukuja. Kanisa la AIPCA Karuri, ambayo mimi ni mshirika mimi mwenyewe, limekuwa limejitahidi sana kujenga kanisa mpya la Cathedral, na tumejenga mpaka imefika 70%, na tumeenda vizuri mpaka siku ya leo, ambayo baada ya kuwa na usaidizi wa viongozi kadhaa na wageni wa heshima wakiwemo Leader of Majority Kimani Ichung'wah, ambaye alikuja kutuletea pesa na pia akaleta mchango wako Mheshimiwa Rais ambao ulikuwa umemtuma ya milioni 3 na ilifika kwa kanisa. Tumekuwa na wengine ambao wamekuja kushirikiana na sisi kwa hii diocese, wakiwemo Mheshimiwa Kawanjiku wa Kiambaa na ambaye walikuwa wamekuja wakati tulikuwa tunawahitaji. Tulishiriki na wao juzi hata pale Karuri, na pia tunao usaidizi wa mbunge wa Thika ambaye anaitwa Alice Wambui Ng'ang'a. Ati Simba. Asante, asante, asante. Asante sana. Na leo mnaonekana mko na roho ya Mama Simba sana, eh? Eh? Haya. Sawa. Mama Simba umejionea ni kwa sababu ya kutembea hapa kwetu. Niendelee niseme hivi. Watu wote wasikie wakiwa nyumbani, viongozi wetu wote, na tuko karibu kumalizia. Kabla niendelee, kwa sababu mimi ni former MCA, lazima nitambue uwepo wa MCAs ambao wako hapa wa Kiambu County, na naomba wasimame wote penye wako. MCAs, MCA. Actually kujeni hapa mbele, nyinyi ni viongozi. Wapigieni makofi ma MCAs wakikuja hapa. Haya. Sasa kwa sababu ya masaa na kwa sababu mimi ni former MCA, kwa sababu hawezi ongea wote, watasimamiwa na MCA mmoja ambao ndio viongozi wao, ambaye tulikuwa MCA na yeye anaitwa Mheshimiwa Mucheke, ambaye ni leader of majority. Mheshimiwa Mucheke.
Haya, tupigie Mheshimiwa Kururia makofi mazuri tafadhali. Upande wa kanisa tukiongozwa na Bishop wetu, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency the Governor of Kiambu County, all the protocols observed. Asanteni. Your Excellency, tunakukaribisha hapa kwetu Kiambu. Na iko evident kwa sababu ya vile unaona hata MCAs wamejitokeza wengi kwa sababu tunakupenda na tunakuenzi. Niseme tu jambo moja, Your Excellency, tunakushukuru kama county governments kwa sababu umekuwa mkarimu kwa kutupea pesa za exchequer hazichelewi. Lakini jambo moja ambalo kidogo, Your Excellency, nataka kukuomba, na wao raia pia wanajua hivyo, barabara zile za ndani ziko na shida, lakini ziko na shida kwa sababu kuna pesa yetu ya fuel levy ambayo, Your Excellency, imekwama kwa National Assembly na kwa Senate. Naomba, Your Excellency, siku ya leo useme jambo moja Kwa sababu naona pia tuko na majority leader wa National Assembly, ili pesa hizo ziweze kuachiliwa na ili tuweze kutengenezea hawa wananchi barabara za ndani. Mnataka hivyo? Your Excellency, nijipende kidogo, mimi nimetoka Juja. Nikiangalia hapa mbunge wa Juja hayuko. Na Juja hakuna stima. Naomba stima zetu siku ya leo useme neno moja tuweze kupelekea watu wa Juja stima yao. Asante Your Excellency. Tuko na Mheshimiwa Koina, Your Excellency, ndio huyo ni wa Kiambu Town. Tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Rebecca wa kutoka Limuru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Kongo Smart wa pale Gatundu South, makofi. Tuko na Mheshimiwa wa Goriba, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mama Yo, ndio huyo wa Kabete, makofi. Tuko na Mheshimiwa Jane Monique, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Esther Irongo kutoka Juja, makofi. Tuko na Juliana Gateru wa kutoka Thika, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mboro kutoka Kameno, ndio huyo, makofi. Tuko na Mheshimiwa Shuru, tumpigie makofi tafadhali. Tuko na Mheshimiwa Mkuu kutoka Bibirioni, makofi. Tuko na Brian Sine Simiyu, Your Excellency. Kiambu tunaye Muruya mmoja ambaye amechaguliwa wa kutoka Kahawa Wendani. Huyo Muruya ndio huyo Brian Sine Simiyu. Tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Zipi Ndua kutoka Githunguri, makofi. Tuko na Mheshimiwa Rahab kutoka Gatundu South, tumpigie makofi. Huyu ndiye mheshimiwa hapa, akuje tu hapa afanye mkono hivyo. Haya, tumpigie makofi. Hiyo ndiye Mheshimiwa Mangu. Tuko na mheshimiwa jirani hapa Wamefira, makofi. Haya, ndio huyo. Tuko na mheshimiwa wa kutoka Kiganjo, tumpigie makofi. Mzungu moja ndiye huyo. Tuko na Mheshimiwa Esther Nyaga kutoka Thika, makofi. Tuko na mheshimiwa wa Gitothua wa Githobokoni Mose. Tuko na Mheshimiwa Cedric kutoka Ikino, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wachera kutoka Ruiru, makofi. Tuko na Mheshimiwa karibia mbele tafadhali, Pacifica Ongecha kutoka Limuru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku wa kutoka Kiambaa. Tuko na Mheshimiwa Sheila Gathoni kutoka Ruiru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Monica Keguro, huyo ni wa Gatundu South. Tuko na Mheshimiwa Jino, tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Raha wa Tabitha, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mohenja kutoka Githunguri Town, makofi. Tuko na kijana mdogo kutoka Komothai, Mheshimiwa Wanyoto. Tuko na kijana mwingine anaitwa Murima, ndio huyo kutoka pale Juge hiyo. Na tuna mheshimiwa wetu hapa Wangoi kutoka Githunguri, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wairimu kutoka Gatundu South, makofi. Tuko na Profesa Ngaruiya kutoka pale Gesha Tigoni, makofi. Tuko na KK kutoka pande ya Kiambaa. Haya, alikuwa amemobilize. Na tuko na mheshimiwa wetu hapa. Haya, asanti. Kwa heshima kubwa, kwa sababu ndio nisifutwe kazi, wacha Mheshimiwa DS aseme jina yake tafadhali. Asante Your Excellency.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Ruto, Governor wetu wa Kiambu, wabunge wote, tumeandamana nao na viongozi wote. Your Excellency, nataka kuchukua nafasi hii ni kushukuru kwa ile kazi umefanya, Your Excellency, hapa Kiambu. Your Excellency, sisi na governor wetu wa Kiambu, umeona tumeshikanisha bunge yote, tumeshikana, tunafanya kazi pamoja, Your Excellency, na vile majority amesema mambo ya barabara ndio tumembakisha, Your Excellency, na leo utasema jambo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Your Excellency, naitwa Jiro, MCA Thika Town na Deputy Speaker wa kaunti ya Kiambu. Asante sana.
Na ni vizuri kusema huyo deputy speaker tulikuwa MCA na yeye nikiwa MCA. Wapigieni makofi moja wote. Alafu niseme kabla nisahau, si tumesalimiwa na MCAs wa Kiambu? Nimefurahia kwa sababu nimewaona wakiwa pamoja wote. Ningetaka kuwaambia kitu moja. Kutoka ile siku muliingia kwa serikali ya kaunti ya Kiambu, mumekuwa mkitengeneza budget pale kwa county assembly. Kwa Kwa hiyo miaka 3.5 hamjawahi weka hata shilingi moja ya kuweka rami hapa Gatundu North. Hapa Gatundu North hakuna kilomita hata moja ya rami. Na kwa sababu hii term imebaki mwaka moja tu, tunawaomba hivi, kwa hii budget ambayo inakuja, mutuwekee pesa ya rami hapa Gatundu North. Kitu ya pili, waheshimiwa MCAs, wakati mnatengeneza budget, mkumbuke mumejenga hospitali kwingine kote, lakini Gatundu North hamjajenga hospitali hata moja, hata moja. Hata nikiongeza, nyamazeni, sitaki munisaidie kazi. Nasema hivi, County Government of Kiambu, kuna ward iko hapa inaitwa Mang'u Ward, na ndio iko na wapiga kura wengi sana hapa Gatundu North. Haina hospitali hata moja, hata moja hivi. Na MCA wa hapa ako hapa anajua hivyo. Tunaomba hospitali hapo na tunaomba barabara za rami. Juzi nilikuwa pale, nilikuwa MCA Biashara Ward na nikapata wakiweka rami hapo Matopeni. Tunaomba rami kama hiyo inawekwa Ruiru ikuje iwekwe hapa Gatundu North. Kwa hayo mengi na machache, nataka kuchukua nafasi hii niseme Rais William Samoei Ruto ambaye ni two term. Kutoka ile siku uliingia kwa ofisi ya rais, haya ndio mambo ambayo umefanya hapa. Nataka niyataje na wale watu ambao ni wa hapa watasema ni ukweli ama si ukweli. Ile utasikia ni ya ukweli, upige karoheni. Nituraiguithania. Kitu ya kwanza, serikali ya William Ruto imejenga barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu, kilomita 31 kilometers kutoka Thika mpaka Farigito. Na hiyo ndio tunakuomba Mheshimiwa Rais, although unajua vile umepanga, utumalizie hiyo barabara kutoka Farigito mpaka Magumu, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakipata shida kwa sababu kuna Kieni Forest ambayo iko kwa hiyo barabara. Asante sana mtukufu Rais kwa sababu ya 31 kilometers na tunagojea hiyo ingine. Kitu ya pili, kutoka ukuwe rais, serikali yako imetupea Kamwangi Huduma Center hapa Kamwangi. Sisi mtukufu rais, maneno ya birth certificate tulikuwa tunaendea Gatundu South. Saa hii tuko na yetu hapa Kamwangi. Passport tunachukua Kamwangi. SHA tunachukua Kamwangi. Good conduct tunachukua Kamwangi. Asante sana kwa sababu ya Huduma Center, na Mwenyezi Mungu akubariki. Hiyo ni two term ama si two term? Mheshimiwa Rais, kutoka ukuwe rais, umetujengea kwa pesa ya national government Kamwangi Land Registry, ofisi ya mashamba ambayo niliongea na waziri wetu wa mashamba ambaye wako hapa, Mheshimiwa Alice Wahome, akapeana order Thursday, akasema file zetu zote ambazo ziko Gatundu South za mashamba ziletwe hapa Kamwangi, ndio watu wetu kuwe wanaenda kwa land registry bila kupanda gari. Na kuu nikuo gwitagwo. Asante sana mtukufu rais. Aya, piga karuheni. Mtukufu Rais, kwa serikali yako tumejenga Kamwangi Law Courts. Kabla ukuwe rais, tulikuwa tunaenda koti Thika ama Gatundu South. Saa hii tuko na koti yetu Kamwangi ambayo imefunguliwa na Chief Justice Na tuko na magistrate wawili, sisi hatuendi court kwa wengine. Asante sana mtukufu Rais kwa sababu ya hiyo. Karuheni, vile ulisema tuwekewe pesa ya kujenga technical college, tumewekewa pesa na Department of TVET ambayo tumepata shamba, tumepewa na Archdiocese of Nairobi Catholic Church ambao walituambia tushikanishe shule mbili za primary ambao zilikuwa hapa Mang'u, tukapewa shamba moja, na saa hii kwa ile pesa unatupea ya CDF tumeweka 54 million shillings ya kujenga Mang'u Technical College hapa Mang'u. Na kwa sababu ya hiyo, mtukufu Rais, tunakuomba utupee hostels za hiyo Technical College, na ikiwezekana utupee 1000 bed hostels, ndio wanafunzi wetu wakuwe wanasoma na wanalala hapo. Hiyo ni tutam ya ukweli. Ni tutam. Sasa ile kazi umefanya hiyo, nimesema hiyo ni sosa. Sasa wacha nikwambie yenye umefanya ambayo kila mtu anasherehekea. Mama mboga wa Gatukuyu umewajengea ghorofa mbili za Gatukuyu Market ambayo inafanywa roofing saa hii na tunafurahia sana. Umepeana soko ingine pale Kanyoni ambayo pia ni ya ghorofa mbili, na hata hiyo ya Kanyoni tunasema ni asanti. Sasa ile kazi umefanya ambayo haijaionekana huku ni gani? Ni soko gani? Ni soko gani? Umetujengea modern market ya milioni 380